Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Leo tutakuwa na ushuhuda mpya kutoka kwa dada Fabiola. Amen. Ushuhuda huu wa mwanamke mchanga wa Kimalagasi kutoka Madagaskar aliyeletwa na Bwana kutembelea mbinguni na kuzimu mnamo Disemba 4, 2010. Amani ya Bwana Yesu kwenu wasikilizaji. Ujumbe huu ni wa kukujulisha njia mbili unayopaswa kufuata ukiondoka hapa duniani na kukusaidia kujifunza zaidi kuhusu wewe mwenyewe na maisha yako ya kiroho. Naitwa Fabiola na kazi yangu ni mwombezi na huombea watu wenye matatizo. Ni kawaida yangu kuomba miguuni pa Bwana na kuhudumu kwa masaa. Furaha yangu kuu ni kufurahi ndani yake na kukaa katika uwepo wake kila siku. Kama mwombezi, mara nyingi mimi huomba peke yangu pamoja na kusali kanisani. Lakini siku moja nilikuwa nikiomba na rafiki zangu wanne kwa saa kadhaa, na hivi ndivyo nilivyoona. Malaika wawili walisimama karibu nami na kutabasamu na kusema, "Njoo pamoja nasi na tutaenda mbinguni. Nina ujumbe mkubwa kukueleza wenye manufaa na mustakabali wako wa baadaye." Malaika aitwaye Nathaniel akawaambia wale malaika walionileta, "Mleteni ndani kwa maana yu katika Bwana." Tuliingia kwenye lango lililokuwa na mwanga kama jua. Nilipoingia kwenye lango hilo, nguo zangu na sura yangu vilibadilika. Niliona roho zilizokombolewa pale, nzuri, zote zimevaa sawa katika mavazi meupe na marefu. Taji hazikuwa sawa kwa sababu nyingine zilikuwa na nyota nyingi angavu na kubwa, lakini nyingine zilikuwa na nyota ndogo sana, kama nyota tatu tu. Walakini umati huu mkubwa ulijaa tabasamu nzuri na utukufu safi wa Mungu, kama hakuna mtu hapa duniani mwenye tabasamu lile, kwa sababu mtindo wao wa maisha ni tofauti sana. Hakuna ardhi wala mchanga, lakini dhahabu inang'aa sana huko kama kioo. Maeneo yote ni dhahabu na nyumba pia zimetengenezwa kwa vito vya rangi mbalimbali. Hakuna jua wala mwezi, lakini mwanga na mwangaza wa mbinguni ni tofauti sana. Kuna watoto na wanaume wengi, lakini wanawake walikuwa wachache sana. Tulipoingia kwenye nyumba, sauti iliniambia, "Njoo hapa." Nguvu ilinivuta mbele ya mtu yule, nikaanguka chini. Akasema, "Angalia juu." Nikatazama juu, nikaona mtu ameketi katika kiti cheupe cha enzi. Alikuwa amevaa vazi jeupe linalong'aa na mikono mirefu na mshipi wa dhahabu kifuani mwake, na uso wake uking'aa kama jua na macho yake kama mwali wa moto. Miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imeteketezwa katika tanuru, na sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji mengi. Inatisha kumwona. Kuna upinde wa mvua wa rangi nyingi karibu naye na malaika wengi nyuma yake wakiwa na tarumbeta za dhahabu na fedha. Nilipoona hivyo nilitetemeka, mwili wangu wote ulifadhaika, wala sikuwa na nguvu ndani yangu, kwa maana nilikuwa dhaifu. Lakini nilisikia maneno yake kwangu, "Macho yako na yaone nitakalokuonyesha, na sikio lako lisikie nitakalosema, na akili yako iyatafakari yote uyaonayo na kuyasikia. Mimi ndimi Yesu Kristo ambaye mnaniomba." Aliponiambia hivyo, kulikuwa na nguvu ilikuwa ikipita mwilini mwangu hadi kwenye mifupa yangu, na akasema, "Nimeona mateso ya watu wangu wanaonitafuta mchana usiku, lakini wamepotoka na kuteseka. Ndiyo maana nimekuleta mbele ya uso wangu ili niutangaze maovu ya watu wao, taifa lenye dhambi lililojaa ibada ya sanamu. Kwa sababu hiyo kuna migogoro mingi, njaa na maafa yanatokea na bado yatatokea. Ni wale wanaosali bila kujua ukweli. Kuna makanisa mengi yanainuka na kutohubiri haki ya kweli na kutokutenda mapenzi ya Mungu, maana nia yao ni kujenga makanisa makubwa na sio kuwajenga watu watakatifu na waadilifu. Ili kuunda uamsho wa kweli kati ya watu wako, nitatuma na kuwaweka watumishi wangu Ambao watatangaza utakatifu na kweli wa neno la Mungu. Wanapaswa kuwakusanya watu wote na kuwafanya kweli ijulikane. Wakristo wengi wamepitia rehema na neema, lakini hawajaona nguvu za kweli za Mungu hadi leo. Wachungaji wamewakengeusha kutoka katika kupata roho, na wengi wameanguka kwa sababu ya chuki, kashfa na mateso wanayopata. Kama matokeo ya hili, tabia ya washirika wengi wa kanisa huundwa kama tabia ya wachungaji wao, na hakuna anayeinuka kuwa mtakatifu wa kweli. Bwana aliponena, ndimi za moto zilikuwa zikitoka kinywani mwake. Akaniambia, watu wengi wanadai kuwa Wakristo, lakini wanajidanganya kwa sababu hawana uhusiano maalum na Mungu. Wamejifanyia miungu yao wenyewe, hawatembei katika haki, bila utakatifu, bila unyenyekevu na usafi na uadilifu. Nikamwambia Bwana, tufanyaje nini ili tupate kuokolewa? Akajibu, fanya mapenzi ya Mungu na ujitahidi kuongeza utakatifu. Waebrania 12 na mstari wa 14. Pasipo utakatifu hakuna awezaye kumwona Bwana. Tembea katika kweli, uwe na usafi wa moyo. Mathayo 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, kwa maana atamwona Mungu. Jua unachohitaji kufanya na kuliombea kanisa lako na kiongozi wako, yaani mchungaji wako. Usishirikiane na maovu, jitenge na maisha ya dunia. Soma neno la Mungu na uzingatie linalosema, zijue amri, simama imara, usibadili ukweli, maana neno la Mungu ni kweli. Mungu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu yoyote asiposimama katika njia ya Mungu na kulitii neno la Mungu na ile kweli, mimi Yesu Kristo mwenyewe nitamkataa. Bwana alisema, wachungaji wengi na wainjilisti au wahubiri wa neno la Mungu huongoza watu kuzimu kwa sababu ya kupotosha neno la Mungu, kwa kutokuhubiri ukweli. Kwa hivyo roho nyingi zimepotea. Nafsi hizi zilizopotea, hata hivyo, nitamwomba kila mwangalizi katika kila jaribu kabla ya kupelekwa Jehanam na kwenye ziwa la moto. Malaika aliyekuwa karibu nami alijua nilichokuwa nikifikiria na akasema, unaweza kuuliza. Nilifikiria karibu, nikamwambia, nina marafiki wengi wanaofanya kazi ya Bwana. Vipi kuhusu hao watu unaowajua na ambao umewaona wanafungua mlango wa jehanamu wakiwalazimisha watu kuingia humo? Hawafanyi kazi hiyo kwa sababu ya kumpenda Mungu. Imeandikwa katika Yohana 14 na mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hawa marafiki zako wanaofanya kazi ya Bwana pia wanaongoza watu kuzimu. Wanawabatiza watu wasio waaminifu katika ndoa na kuwabatiza wezi bila kuwafundisha kutubu. Kwa njia hii wanakataa maneno katika Efeso 5 na mstari wa 5. Maana neno hili mnalijua ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Pia aliniambia, Wakristo wote wanapaswa kupendana na kuheshimiana. Watu wengi huenda jehanamu, lakini kuzimu haikukusudiwa mwanadamu hapo mwanzo, bali ni mahali palipoandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Watu waliochagua kumfuata shetani badala ya kufuata neno la Mungu watakuwa na mwisho sawa na shetani. Ni sehemu iliyojaa mateso. Jehanamu ni taabu, na wenye dhambi wanateseka huko milele. Watalia na kusaga meno. Ibilisi anajua adhabu hii mbaya inayokuja. Yuko radhi kuwadanganya watu wamfuate huko. Sio tu watu wa mataifa mengine wataenda kuzimu, bali pia Wakristo wasipokuwa na uhusiano wa kuaminiana na Bwana. Mchango wako kwa kanisa au mchungaji wako hauwezi kukuokoa. Kuna hata watu wanaohubiri neno la Mungu na kuanzisha makanisa mazuri kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini watu hawa walifanya matendo maovu, wamejaa chuki na kutokutii sheria takatifu na safi ambayo Bwana anataka kwa kanisa. Wasio haki watateswa kwa moto na watateswa milele katika ziwa la moto kwa sababu hawakufanya mapenzi ya Bwana. Mathayo 25 na mstari wa 41.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliwekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Alipomaliza kusema, akamwambia malaika, mpeleke umjulishe mambo yote huko. Malaika alinitoa nje na akasema jina lake ni Mikael, kiongozi wa jeshi. Yeye ni kapteni wa jeshi la mbinguni. Alipigana na shetani na akaanguka duniani. Alinieleza Lusifa na kazi yake na mwisho wake kwangu. Mikaeli alikuwa mrefu mzuri, mrefu kuliko malaika wote. Alinionyesha jumba lililojengwa kwa aina nyingi za mawe ya thamani na rangi tofauti. Nilikuta kuna watu wengi waliokoka, hivyo wote waliinama chini na kuinua vichwa na mikono kwa pamoja. Wimbo huu haupigwi bali hutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Ikumbuke kuwa hapa hakuna wazee, bali wote ni vijana. Kisha tukafika nyumba kubwa yenye viti vingi visivyo na mtu, nzuri na adimu sana. Pia kulikuwa na malaika wengi pale wakifanya kazi. Malaika hawa kama Mikaeli alivyoniambia hupanga viti hivi kila siku. Akaniambia, waulize hawa malaika wanafanya nini. Nikauliza, hivi ni viti vya nani? Malaika aliniambia, viti vingi unavyoviona ni vya Wakristo wa kweli ambao bado wanaishi duniani. Kulingana na hali yake ya utakatifu na usafi wa moyo na shauku ya upendo wa Mungu, atakuwa na kiti hapa. Lakini Mkristo wa kweli anapoacha upendo wake wa kwanza, kiti chake huhamishwa hadi mwisho wa meza. Viti unavyoviona huko nyuma ni viti vya Wakristo waliobaridi katika kazi yao na hawana upendo katika utumishi wao kwa Mungu. Kisha akasema tena, ukitaka kuingia na kurithi mbingu, jitunze katika utakatifu, maana ni amri na sio chaguo. Tembea katika haki, uwe na usafi na unyenyekevu na upendo na wema na furaha. Hatimaye nendeni moja kwa moja mbele za Bwana katika mambo yote, nanyi mtakuja mahali hapa na kuketi mbele. Tulipoondoka niliona mataji katika nyumba ile ile, ni mazuri sana na tofauti, lakini ni bora kuliko dhahabu halisi. Kuna nyota nyingi zinazowapamba kulingana na idadi ya watu unaowahubiri ukweli na ambao wametubu dhambi zao na kumpokea Yesu Kristo kwa kuwa Bwana na Mwokozi wao katika maisha yao binafsi. Idadi ya roho unazozileta kwa Kristo ni idadi ya nyota kwenye taji lako. Heshima yako, ikumbuke kwamba watu wanaomiliki viti na taji hizi ni Wakristo wa kweli ambao bado wamebakia duniani, lakini wakati wa kuondoka kwao duniani, Bwana Yesu atawapa viti vyao na kuwatia taji juu ya vichwa vyao. Tulipoondoka tuliona dimbwi likiwa limejaa damu, ilikuwa ikilia na kupiga kelele. Nikamuuliza malaika, naye akasema, sauti unaoisikia ni sauti ya damu ya watu wanaolia. Hizi ni damu za Wakristo wa kweli waliouawa duniani, lakini roho zao ziko mahali hapa. Lakini damu itaulizwa kwa wale walioimwaga. Iwapo wapo wazazi wanaowapiga watoto wao na kuwasababishia kutokwa na damu hata kama ni kidogo, bado wazazi hao watakuja kuulizwa juu ya damu walizomwaga za watoto wao. Lakini kwa sababu wamwagae damu humwaga uhai. Niliona maji mengi yakirundikana, nikauliza maana ya maji haya. Ni safi lakini yanasonga. Kisha malaika akaniambia, maji haya ni machozi ya Mkristo wa kweli ambaye analia kwa sababu ya mateso na ukandamizaji wa wanadamu duniani, kwa kumfuata Yesu Kristo na kumpenda Mungu na kutembea katika kweli. Ikiwa Mkristo wa kweli alilia kwa sababu ya mateso na manyanyaso, machozi yake yakusanyika hapa yakingoja majaribu ya watu waliowatesa. Nilimwona msichana mdogo na malaika akaniruhusu kuzungumza naye. Hivi ndivyo alivyosema: jina langu ni Samira, nina umri wa miaka 8 sasa. Najua wewe ni mpita njia kwa sababu najua kwa nguo ulizovaa. Nami nikamwambia, umejuaje kwa mavazi yangu? Naye akajibu, kwa maana mbingu ni takatifu na zimejaa utukufu. Malaika akaniambia, watu hawa wote wanajua kwamba wewe ni mpita njia mahali hapa. Mwanamke mmoja aliruhusiwa na malaika kusema nami, akasema, mimi ni mwanamke maskini mbinguni, kwa sababu watu wengi waliniinua na kunifanya Mungu.
Kwa kweli watu wanamwabudu mwanamke huyu hapa duniani. Malaika na mimi tukaondoka na akaniambia, angalia chini. Nilitazama nikashangaa kuona watu wamesimama ndani ya maji. Watu wengi sana, wengine miguuni, wengine hadi magotini, wengine kwenye makalio na hata kifua, na wachache sana wanaogelea kwenye maji haya. Wale kwa vifundo vyao husogea, wakati mwingine hadi ardhi kavu, wakati mwingine chini ndani ya maji. Malaika aliniambia kuhusu watu hawa. Maji ni neno la Mungu. Watu hawa ni Wakristo ambao bado wanaishi duniani. Wale waliona maji mengi hadi kwenye nyayo za miguu ni wale waendao kwa neno la Mungu na wakafanya yaliyo mema machoni pa Mungu. Waliona maji hadi magotini huanza kuwa na kiu ya ukweli na kutii neno la Mungu. Mathayo 5 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawa watashibishwa. Watu wenye maji mengi hadi viunoni ni wale wanaofanya kweli na kutimiza mapenzi ya Mungu na kuacha yote kwa sababu ya neno la Bwana. Wale waliona maji hadi vifuani mwao ni watu ambao kwa kweli wanaishi kwa maisha ya mitume hawa, wakihubiri Injili na kuwavuta watu kwa Yesu Kristo na kuwabatiza wale katika ubatizo wa kweli na wa haki. Bwana atawaruhusu kutenda miujiza na ishara nyingi kubwa kwa sababu wanaamini na kutumaini na kutimiza ukweli na utakatifu. Hivyo nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwa kuu. Wale watu wanaogelea majini kwa sababu neno la Mungu linawafanya wasulubishe miili yao na tamaa zao msalabani. Watu kama hawa wameingia katika utakatifu wa kina, wakitimiza ukweli. Hao ndio watu wenye furaha zaidi mbinguni. Paulo mtume wakati wa maisha yake hapa duniani alikuwa na utakatifu mkamilifu. Watu hao wana ishara maalum wanapofika mbinguni na kupewa thawabu kubwa sana na jina la milele ambalo haliwezi kuondolewa kutoka kwao. Kukaa katika ukuta zina thamani kuliko dhahabu. Isaya 56 mstari wa 4 na 5, maana Bwana aliwaambia hivi matoashi, wazishikao sabato zangu na kuyachagua yanipendezayo na kulishika agano langu, nitawapa hao katika nyumba yangu na ndani ya kuta zangu mahali na jina lililo bora kuliko wana na mabinti. Nitawapa jina la milele ambalo halitakatiliwa mbali. Pia niliona watu wengi ndani ya uzio. Watu hawa bado wanaishi duniani. Walikuwa wakilalamika kutaka kutoka, lakini hawakuweza. Walikuwa wakitangatanga kutafuta njia ya kutoka, lakini hawakuweza. Mithali 13 na mstari wa 15. Njia ya wadanganyifu ni ngumu. Hawa watu wamemtumikia Bwana Yesu na wamemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wakarudi tena katika uovu na dhambi na maisha ya ulimwengu. Walitamani kuondoka utumwani, lakini hawakuwa huru tena. Waebrania 6 mstari wa 4 hadi wa 6, kwa maana hao waliokwisha kutiwa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno jema la Mungu na nguvu za ulimwengu, kuja ikawa tajikwaa ili kuwafanya wapya hata kutubu. Wakiona wanamsulubisha tena mwana wa Mungu kwa nafsi zao tena na kumfedhesha hadharani. Wengine wamefungwa mikono na miguu, lakini wengine bado wanaomba wakiwa wamefungwa na tabia mbaya, ili wote wasiokolewe na wasio na toba, lakini pia hawabadiliki. Hivyo ni kupoteza muda na juhudi tu. Nilimuuliza malaika kwa nini watu walikuwa wakiomba bila kujua wanachofanya. Aliniambia, watu hawa wanafanya hivi kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu. Kuna aina mbili za kazi ambao kila Mkristo anapaswa kufanya. Kwanza, fanya mapenzi ya Mungu. Pili, huduma zote za uinjilisti na miujiza. Mara nyingi hata hivyo, Wakristo hupata uharaka katika kazi ya pili, lakini kwa kweli kazi ya kwanza inapaswa kufanywa kabla ya kazi ya pili. Ndiyo maana kwa vile hawafanyi mapenzi ya Mungu, hatimaye wanakataliwa. Mathayo 25 na mstari 41 na 42. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ni lazima tuelewe kwamba watu hawa ndani ya maji na watu ndani ya uzio unaonekana mbinguni ni roho ambazo bado zinaishi duniani. Maisha yao duniani yanaakisiwa mbinguni, iwe wako ndani ya maji ya neno au wamefungwa na uzio wa vifungo. Tukiendelea mbele zaidi, tuliona nyumba kubwa ya duara iliyotengenezwa kwa vioo vya rangi na vito, na nyumba nyingine inayofanana na hiyo lakini iliyojengwa kwa mawe hivi kwamba iwe wazi na safi na yenye kung'aa. Ni nyumba za wazee 24 kuhukumu mataifa yote. Wanaketi kwenye viti vyao vya enzi. Mbele ya kila mmoja yao kuna mabamba mawili makubwa ya mawe yenye zile amri 10. Aina mbalimbali za viumbe hai ziko mbele yao. Ikiwa mtu anahukumiwa, anasimama mbele ya wote pamoja na malaika upande wa kulia, na shetani atakuja. Ikiwa yeye ni Mkristo wa kweli, basi Bwana Yesu Kristo ndiye mtetezi wake wa Baba. Ikiwa yeye ni Mkristo wa uongo, anafungwa na kutupwa kwa kifungo katika kuzimu ambako kuna kilio na kusaga meno. Malaika alisema, mara nyingi ubatizo ni sababu ya matatizo ya Wakristo kwa sababu wengi wamebatizwa lakini hawajatubu. Hawakuacha tabia zao mbaya, hasa uasherati wa manyumbani. Ndio maana watu wengi sana wanaenda kuzimu. Chakula halisi cha watu wa mbinguni ni wimbo wa sifa. Kuna aina nyingi za nyumba huko mbinguni, lakini malaika kaniambia, nyumba hizi hazijengwi kwa mikono. Kila moja ina kategori yake ikitegemea hali ya kiroho ya mtu na pia ukubwa wa nyumba yake. Majengo hayo yamepambwa kwa mawe ya fuele nyeupe yenye kung'aa na yenye kuvutia. Pia kuna yale yaliyofanywa kwa mawe ya thamani ya bluu, kijani, nyekundu na njano. Malaika akasema, hizi ni nyumba za waliokombolewa. Baadhi yao ni nyumba za watu ambao bado wanaishi duniani. Tunawasubiri waje hapa. Mcheni Mungu. Malaika alisema, mtu akija mbinguni, Bwana Yesu na malaika wengi hukutana naye, kwa sababu Bwana hutuma malaika duniani kumchukua hadi mbinguni. Sisi malaika tulipanga mstari na pamoja Bwana Yesu mbele kuwakaribisha waliokombolewa na kumsifu Mungu. Anapofika Bwana Yesu anamkumbatia kwa mikono yake na kusema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Muda wote ni furaha kuu mbinguni, lakini mara nyingi hii ni kitu kinachotokea. Mara tu anapoona uso wa Bwana analia kwa sauti kuu akisema, Bwana wangu Yesu mpendwa, nimeweza kukuona. Akalia machozi kwa furaha. Bwana anapomwona ufurahi na kumkumbatia na kufuta machozi yake yote. Bwana humvika taji ya dhahabu na kumpa kiti cha kuketi. Yeye na Bwana hunena, lakini waliokombolewa na malaika wanaendelea kumsifu Bwana na sikukuu inaendelea. Amen. Asante kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda nyingi zinazokuja, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.